Kwenye eneo jingine ambalo ni la muhimu zaidi na ni la tahadhari ambalo nataka niwatahadharishe Watanzania. Hii barua iliyoandikwa, na unaweza ukaona kwenye tweet ambazo watu hawa wanamsekondi Lissu, ni baadhi ya wafanyabiashara wakubwa wa Marekani, ni baadhi ya wafanyabiashara wakubwa walio Uingereza, ni baadhi ya NGOs ambazo Lissu amewaahidi kwamba akipata urais atakuwa na bubia nao katika rasilimali zetu. Rasilimali alizoziahidi Lissu, ajitokeze hapa akane Lissu. Na nimemwambia aje kwenye mjadala kwa sababu tunataka tuzungumze na watu ambao tunawajua vizuri. Mimi anajua nilikuwa katibu wake na nilikuwa namwandikia kila kitu kuhusiana na masuala ya sheria. Tumeenda naye kesi nyingi, tumefanya mambo mengi, tumeshauriana hata kwenye kamati kuu. Waseme ukweli, wajitokeze kama kuna mtu anabisha katika haya. Haya ambayo wanayafanya sio bahati mbaya. Barua hizi kwenye Twitter, wanatumia mitandao ya kijamii kupotosha kwa sababu wanajua control yake ni ngumu. Lakini zaidi hawa watu walichoahidiwa, niwaambie, naweza kuonyesha nyaraka nyingine ambazo zinaonyesha Lissu katika mambo makubwa mengi ambayo ameyafanya. Swala la uraia analijua kabisa, ina changamoto kwake, lakini pia masuala ya kampeni kabla ya muda. Walikuwa wanataka kufanya makusudi ili itokee mauaji au watu waumizwe au polisi waingilie kati kwa nguvu kwa sababu ya kuenforce sheria ili waweze kupata justification ya kupewa mkopo wa masharti magumu ambayo wamepewa. Hizi nyaraka zinajieleza kwamba Lissu amekuwa akiyafanya hayo na anafahamu hizo mawasiliano ambayo amekuwa akiyafanya. Mimi nyaraka zote ninazo na ushahidi upo. Ajitokeze akane tu mbele ya Watanzania tuthibitishe kama ninasema uongo. Lissu ameingia kwenye makubaliano ya kupata mkopo wa masharti. Sharti la kwanza kwamba kama watashinda, kwa sababu wameomba kwanza mkopo wa bilioni 15 kwa maana ya euro, katika fedha za euro kwa thamani ya Kitanzania ni bilioni 15 kwa ajili ya uchaguzi. Wakaambiwa sharti hilo lazima tuone una uelekeo wa kushinda, na ndio maana akaanza kampeni kabla ya muda ili kujustify kwamba yeye ana nguvu, lakini vile vile akawa